Kamera ya Mnyasa Media imemnasa Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye hapa kwenda kuzungumzia ubora wa Clatous Chota Chama kuendelea kufunga kwa kila mchezo, lakini nusu fainali kombe la CRDB Federation Cup imeweza kupangwa. Simba wao watacheza na Coastal Union kule jijini Arusha, huku watani zao Young Africans wakicheza kule jijini Mwanza ndani ya CCM Kirumba. Lakini sambamba na hilo, tajiri Mohamed Dewji unaambiwa ameweka bilioni 1 mezani kuhakikisha kwamba mnyama Simba anachukua taji la ligi kuu ya NBC Premier League. Yote hayo ungana nami, niko na Cholo hapa mpaka mwisho. Eh bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa.
Hongereni kwa ushindi.
Ushindi mnono, malizia hongereni kwa ushindi mnono.
Ushindi mnono.
Tumemlipizia ndugu yetu Azam kwamba sababu sisi tuliambiwa wanaume wa daa tu hatuna jambo lolote kwa yule bwana. Bwana Christina Mwagala alikuwa akamaliza maneno, kwa hiyo sisi tukaona kumbe huyu mtoto ana maneno, ngoja tummalizie. Kwa hiyo sisi tukafanya kile ambacho walimfanya ndugu yetu Azam kwamba mwanaume wa daa kasaidiwa na kaka yake, kwa hiyo tulichomfanya Tabora ataenda kuwasimulia wenzake kule.
Wana chips wanaume wa daa.
Sisi kama wala tisa tumemuonyesha kwamba sisi show tunajiweza, ila tunaamuaga tu kuwapa heshima tu.
Eh bwana, tuanze na tukio la Selemani Mwalimu na Chobwedo.
Naam.
Walitaka kubadilishana jezi lakini ilionekana jambo lilishindikana.
Yeah.
Shida iko wapi na changamoto pale ilikuwa ni nini?
Tanzania bado kuna huo ushamba, na mimi napenda kuitaga ushamba wa kubadilishana jezi wachezaji imekuwa kama jambo kubwa kwa sababu ya imani, unajua ya kuna zile imani ambazo watu wanafanyaje, wanaziamini wao kwamba mtu ukimpa nguo yako anaweza kwenda kuifanyia jambo lingine. Hiyo inapelekea wachezaji washindwe kugawana jezi, lakini wao wachezaji wenyewe sometimes hawaamini hivyo vitu, wanaona hii ni fair play, kwa sababu Selemani Mwalimu alikuwa ashakubaliana pale na Chobwedo apeane jezi, lakini at the end of the day kuna mtu sasa anaona kama anampa ishara hivi Selemani Mwalimu kwamba usifanye hivyo. Na sio hiyo tu video, mimi nimeona mpaka nyingine ya Duchu anaomba shabiki, anaomba jezi na shabiki. Hii Duchu anamuonyesha anataka hii jezi, akamwambia da, hapana, siwezi kukupa. Yaani kwamba sijui kwa nini, lakini mimi niwaombe tu timu kama Simba wategemee vitu kama hivyo, kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina wachezaji ambao sasa hivi wanajulikana, umeshanielewa. Kuna siku watatoka, wataenda za Burundi, wataenda za Malawi, wataenda za Misri, wataenda za wapi, watakutana na vitu kama hivyo. Labda utakuta kesho na kesho kutwa Imam Ashura anamuomba jezi Selemani Mwalimu, utamkataza? Umeshanielewa? Sio vitu vya kukatazana, ni kumbukumbu wachezaji ambazo wanawekeana kwamba hii mechi mimi nibadilisha na jezi na Selemani Mwalimu, ilikuwa ni mechi ngumu sana kwetu, tulikufa Jumanne na Selemani Mwalimu alifunga goli moja. Kwa watu wanasimuliana, watu wanapeana viatu, wanapeana jezi, wanapeana saini, watu wanasaini. Lakini sasa inafika hatua hata mtu akiona kitu cha kimpira, mtu akiona anahisia na jambo, kwa mfano labda shabiki ana mchezaji wake anampenda sana, amefanya kila kitu kwa ajili ya mchezaji wake, labda amemwaminisha kitu. Unajua wachezaji wana ile imani. Kuna sometimes nakumbuka kuna shabiki aliwahi kumwambia Luis Jose Miquissone kwamba Luis alikuwa anatokea faulo, akamwambia Luis Jose Miquissone kwamba Miquissone, piga wewe hiyo faulo. Yaani alimwambia piga wewe hiyo hilo hapo kamba mwanangu, piga wewe. Alikuwa mbwa mdogo tu hivi. Miquissone kweli anachukua mpira alibwali anamwachia Miquissone, Miquissone anaweka anapiga chuma, anafunga kweli. Yaani Miquissone kuna kitu alijisikia yani pale kwa yule alipoambiwa vile yule mtoto kwa alitoka alipotoka, ikabidi akamfuata kwenda kushangilia na yule mtoto kwenda kumfuata kwenda kushangilia. Hasa wenzetu Ulaya tunaona wanafanya vitu zaidi ya hivyo. Wanaweza kualika mashabiki, kwamba mashabiki akifanya kitu cha kimpira kusaidia timu yake, anaalikwa mpaka kambini anaenda kwamba njoo, yani kwamba kuna kitu anajisikia. Lakini sasa sisi huku jezi tu mtu ananyima kwa sababu ya imani tu. Hakuna jambo lolote zaidi ya imani tu.
Bilioni 1 imewekwa mezani na tajiri Mohamed Mo kuhakikisha kwamba Simba mnachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Naam. Naam. Ya, hizi ndio motisha ambazo zinatakiwa kwenye mpira. Umeshanielewa? Ya, hizi ndio motisha ambazo zinatakiwa kwa sababu unapoweka hizo hapo bonus na nani hizo kwa wachezaji, ukiachana kupambania tu ubingwa, kwa maana sababu ubingwa wa NBC Premier una milioni 100 kama sikosei. Azam bingwa anampa milioni 500 kama sikosei. Na maana ubingwa mzima unakaa milioni 600 hivi. Kwa ligi yetu na ukubwa wake, namna vilabu vinavyowekeza na zawadi ambazo mshindi anapata ni mbingu na ardhi, hazifanani kabisa. Kwa hiyo sometimes wachezaji unaweza kuta wanacheza tu kwa kuweka heshima ya kuchukua kombe, lakini wao kama wachezaji hawanufaiki na kitu chochote. Ukitoa hilo kombe maana yake wanakula ile ile tu mishahara basi. Lakini unapoweka bonus kama hizo kwamba bwana hapa kuna bilioni, mtu anapiga mahesabu bilioni 1 kwa wachezaji 30 labda au kwa timu nzima za watu 30 au 40. Watu wanaona kuna mpunga hapo. Zaidi ya milioni 50 50 watu wanapata au 100 kama sikosei. Umeshanielewa? Zaidi ya milioni 50 au 40 mtu anapata, anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo atapambana sasa. Yaani timu inapambana kufanyaje? Ya kupata huo ubingwa. Na mimi nikuhakikishie kabisa, ukiachana na bonus, Simba Sports Club ana timu hatari sana.
Hasa eneo lake la ushambuliaji. Simba eneo lake la ushambuliaji sasa hivi wanaenda wachezaji watatu, wanne. Yaani unakuta wanne kwa wawili. Yaani lazima ufungwe, yaani utafungwa tu. Yaani Simba sasa hivi ni timu ambayo morali yake imepanda sana. Na hivyo tajiri ameshaweka, amefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo kuelekea kumaliza huu msimu, Simba hataki kudondosha pointi. Kwa hiyo lazima amuinde mpinzani wake ambaye ni Yanga Africa. Ikitokea Yanga amedondosha tu pointi, Simba akishinda Simba anabeba ubingwa. Na tuna nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu sisi timu yetu sasa hivi na ukiangalia na Yanga, Yanga wako karibu kudondosha pointi kuliko Simba. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuomba Mungu wachezaji wetu wapambane, tuwaombee sana wawe wazima hivi hivi, tusipate majeruhi, na uhakika Simba anaenda kushinda ubingwa msimu huu.
Kombe la CRDB nusu fainali, viwanja tayari vimetangazwa.
Naam. Yeah.
Kwa maana ya Simba na kwenda kucheza na Coastal Union jijini Arusha.
Naam. Yeah.
Watani zenu Young Africans dhidi ya Azam ni jijini Mwanza.
Naam.
Nini ambacho kinatafutwa hapa na nini kinatengenezwa hapa bwana Cholo? Fainali ni nane na nane unavyotizama kwa mazingira haya?
Huu mpira lakini ukiangalia kwa quality, kwa maana ukisema ukitaka tuende kwa quality na yani na mazoezi na niseme nini uzoefu kwa hizi timu, manake Simba na Yanga ni favorite kwenye hizo mechi mbili. Unashanielewa? Kwa maana Simba anaweza akaenda kwa kumfunga Coastal Union na Yanga anaweza akaenda kumfunga Azam. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kwamba kama tunaiona fainali ambayo inaenda kukutanisha tena dabi. Ni dabi yani Simba na Yanga. Lakini mimi nina kumbukumbu nzuri, Coastal Union ameshacheza fainali ile kombe na Young Africa, na fainali ilikuwa fainali tough kweli kweli, ambayo dakika 90 ilimalizika kwa 3-3, akaenda kwa mikwaju ya penalty. Kama una kumbukumbu nzuri bwana Mnyasa, Sopo alifunga goli zote tatu siku hiyo, alifunga hat-trick. Na wao Yanga alikuja Dennis Nkane jioni anakuja kuwasawazishia Yanga Africa goli la tatu, wanaenda penalty, wanashinda Yanga. Kwa hiyo Coast ana ile vinasaba na ile kombe. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza ukamdharau akaja akakufanyia maajabu kama alivyomfanyia Singida. Kwa Azam kule wale wote yoyote wanaweza kwenda kule kwa sababu sasa hivi Yanga kwa quality yake imepungua kidogo, yani ubora wake kidogo umepungua. Kwa hiyo anakutana na Azam ambaye mwenyewe pia sasa hivi yuko vizuri na kocha mzuri, kocha ambaye anaweza kushindana. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama Yanga ataenda na aina hii ya uchezaji hivi hivi anavyocheza na morali yake ikiwa hivi hivi, huenda tukashuhudia Azam pia anaenda. Kwa hiyo matarajio sio makubwa sana. Kama dabi itajirudia, inaweza timu moja isiwepo, ni jambo la kawaida sana kwa sababu hizo timu zilizokuwepo hapo zote tayari zimeshacheza fainali za ili kombe la CRDB, yani wote wamecheza FA final. Kwa hiyo mimi kwangu naona Simba na Yanga wanaweza kukutana, lakini tusiweke matarajio makubwa kama tunavyotegemea. Kwa chochote kinaweza kutokea. Lakini mimi kwa timu yangu nikisema nizungumzie, na uhakika 100% kwamba Simba inaenda kumpasua Coastal.
Saizi kuna ile morali ama hamu ya kucheza na Young Africans, nyinyi kama mashabiki wa Simba mna hamu kwamba tunatamani kucheza na Yanga?
Yeah, of course, kwa sababu unajua unapokuwa na timu bora, yani kipimo kinakuwa ni timu bora wenzio. Umeshanielewa? Simba sasa hivi hizi timu ndogo unaweza ukasema kama unazionea, kwa sababu wewe huwezi amini Simba ametoka kucheza game tough tatu mfululizo. Amecheza JKT Tanzania, ametoka amecheza na Mashujaa, ametoka amecheza na Tabora. Katika hizo mechi tatu Simba ameshinda goli 8. Yaani mechi tatu ameshinda goli 8. Ukiangalia huo wastani wa kufunga hapo, maana yake ni bado kidogo zingekuwa 3-3, yani maana yake 2 point labda 8 hivi, yani katika ushindi kwamba Simba sasa hivi yuko vizuri sana. Anakufunga popote. Umeshanielewa? Yaani popote sasa hivi Simba anakufunga. Kwa hiyo mimi kwa Simba sasa hivi sio morali tu. Simba sasa hivi sisi tunachagizwa na ubora wa timu yetu. Kwa hiyo tunatamani tucheze na timu kama hivyo, Yanga kwa hapa ndani, Azam vile, ndio ili uione kama timu yangu hii imesimama. Lakini mimi nafikiri namuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama na timu yetu isimame hivi hivi. Tuache makelele ya mitandaoni, mchezaji anaweza akaondoka. Naona nimeona kwanza Libasi anaanza kumzungumzia wewe MC Aje asi wanamtaka na nini. Kwa hiyo hayo mambo yasipotokea kwamba timu ikibaki hivi, tukutane kwenye Champions League ndio tutaifaidi zaidi.
Kwa hiyo basi anamtaka sasa
Ameanza tetesi, unajua kipindi hiki tena msimu unakaribia kuisha, kwa tetesi zinaanza hivyo. Naona watu wanaanza kuandika andika, japokuwa kwa kauli ya Madam Rita anakuambia media uchwala. Yaani wanaandika kule kwamba bwana Libasi anatakiwa na MC Alger, lakini mimi siamini mpaka nitakapo, lakini na sipendi kwanza kusikia pale kwenye ile timu wanaondoka mchezaji kama Libasi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza nguvu. Sasa kama amekuja kuongeza nguvu alafu ndani ya miezi 6 unapopunguza nguvu hiyo, ni inakuwa rahisi sana timu kuidropisha. Kwa hiyo mimi natamani tuende Champions League tukashindana sana kina National Ahli na Raja Casablanca, FAR Rabat na nini, ndio tutajua sasa kama wachezaji quality yao ni kubwa na hii ni timu ya ushindani, na turudi pale ambapo tulikuwa tumefikia kwenye ngazi za klabu hapa barani Afrika.
kuifunga goli 4 TRA United, Chama anaingia kambani mfululizo. Hii inamaanisha kitu gani?
Ile ni tukuonyesha utofauti Kati ya sisi na TRA au sisi na timu nyingine hapa Tanzania, kwamba kwa sasa hivi Simba sio ile ambayo unaidhania, kwa sababu watu bado hawaamini kama Simba kiwango chake kimepanda sana. Hawaamini bado, wanahisi kama ni moto fulani wa kifuu tu hivi utazima muda wowote. Lakini mimi niwaambie tu kweli, Simba miezi mitano hii amewaka vibaya sana. Na kwa sababu gani amewaka? Amepata wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana maamuzi, wachezaji ambao wana ball control, wachezaji ambao wako fiti, wachezaji ambao wana yaani wamejaliwa karibia kila kitu. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza ukaja ukachukua kama vile Simba mechi hii ilikuwa mechi ile tuna TRA, ndio maana kampani labda TRA alikuwa unga na nini hakuwa vizuri. Labda mechi hapa anaweza akafanya hivyo, utashangaa wewe unapoteza. Na Simba sasa hivi ni mzuri sana kwenye kupishana. Yaani ukitaka tupishane tucheze mpira, anaweza sana kupishana. Umeona hata mechi na Yanga ile ya 2-2, mechi ilikuwa ya kupishana. Umeona Simba alikuwa haofii wewe yeye kufikiwa, kwa sababu ana uhakika kwamba hata kama utapata goli sisi pia tunaweza kupata goli, kwa sababu tunao uwezo wa kukufikia goli kwako, na ndio maana unaona kosa kosa zikawa nyingi. Simba anaweza kufanya kitu ambacho last season tulikuwa hatuna. Unakuta mchezaji anaenda labda Kibu Denis na mpira mpaka mwisho, lakini unakuta wachezaji hawajafika. Umeona hawajaja, ni quality ile ilikuwa ndogo sana. Kwa hiyo kweli sisi sasa hivi Simba Sports Club timu yetu imepanda, quality yake ni kubwa, tunaweza kuvuna matokeo makubwa kama yale kwenye mechi nyingi sana. Sio timu ya kubeza kabisa, sio labda TRA kama alionewa hivi. Sio TRA, Mashujaa nyumbani kwake kafungwa goli 3 na Simba. Sio jambo la kawaida. Sisi wenyewe Simba tulishangaa hapa. Goli 3 tena anakubali Mashujaa nyumbani kwake. Kwa last season pale sisi tulistruggle kupata goli moja tu. Tulipata dakika ya 96. Dese Mukwala kona ya Weso Weso. Ndio tunakuja kupata goli. Lakini msimu huu unaona mapema tu anafungwa dakika 62, apigwa chuma cha pili, jioni apigwa chuma cha tatu Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni hii inadhihirisha wazi kwamba Simba Sports Club ubora wake umepanda kulinganisha na misimu hii minne hapa nyuma.